Salli ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Haya, darsa hili sio darsa special sana, kwa hiyo nitakuwa naongea kikawaida sana, lakini sasa nimeona hata wasiokuwepo hapa linaweza likawasaidia. Kwanza linaweza likawa darsa la hisia, na kuanzia leo ndo limeanza muda huu, halitozuia shughuli zetu. Shughuli zitaendelea na darsa hili litachukua kama dakika 30, likizidi sawa. Darsa hili litakuwa la kunyooshana kimalezi, kitabia, kindoa, lakini kubwa ni mtu kujua nafasi yake ni ipi. Kama wewe ni mwanamke, basi ujue still woman yukoje, na kama wewe ni mwanaume ujue nafasi yako. Leo darsa letu hili fupi litalenga sana upande wa wanawake. Nataka kudodosa ndoa kwa sababu tunao wajane wengi hapa, hilo halina mjadala, na si nyie peke yenu, mpaka mtaani hali ndio hizo hizo. Mabinti wengi miaka 20, 19, 27 wameachwa sana. Waliofiwa ni wachache, tuambiane ukweli, na hakuna aliopenda kuachwa, japokuwa wengine ndo walikuwa wakilazimisha, nipe talaka yangu, na kuambia utanipa. Na kuna wengine wamepeleka wenza wao kwenye mabaraza ya usuluhishi, na wengine wapo mahakamani wagombania nyumba waliojengaga pamoja, japo hawajapeleka hata tofali. Ambia tumeanza maisha pamoja. Umeanzaje maisha? Wewe si uliwekwa ndani tu. Kwa hiyo tunao wajane wengi au watalaka wengi, na hii si tuhuma. Lakini tukija upande huu wa kina baba, watu wa talaka ndio sisi. Mwingine kaongeza mke wa pili, wa tatu, na ashaanza kuleta balaa sasa. Na mwingine keshaacha au kashaachwa. Simlaumu tu mtu kaacha, unajuaje kama kaachwa? Sasa lazima tujue kwa nini uliachwa au kwa nini umeacha. Sawa eh? Na mwingine sasa hivi ataka kurudiana na mwenza wake. Mwingine ataka kurudiana na mwenza wake. Ambia da, unajua mimi sipendi kuzaa na kila mwanaume, bora turudiane, kasha miss. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa kwanza muwe normal. Muwe normal kwa sababu hii darasa hii itasaidia. Kwa sababu kosa si kosa. Lakini kosa ni, mbona hamjibu? Kosa ni kurudia kosa. Au mtaka kila leo muwe mnaachwa? Eh? Wafikiri ni mchezo mzuri? Yaani unadai mwenyewe talaka, niache, afu ukiachwa unalia. Na ulidai miaka tele. Lakini ukishaachwa, niambie nani kaachwa ajalia? Nani?
Yaani unakuta mimi nakwambia aniache, lakini siku akiachwa mchozi huu hapa. Vipi? Analia, alafu anamlaani huyo alomwacha, alokuwa akimwomba riziki. Hutomuona Mungu wewe. Mmoja kang'ang'ania kuachwa, kuachwa, niache, niache. Jamaa akatoa nyekundu, kamtumia mwenza wake message, ambia moto wa jahannama mweusi nakwambia. Sasa mweusi unamsifu, alokuambia mweupe nani? Talaka udai mwenyewe bwana. Kwa hiyo leo bwana tutajifunza masomo haya kwa sababu pia tunao wari pia. Tunao wari pia. Yani tunao mabikira wanaume na wanawake hapa. Kuna wengine wanataka kugonga hodi, taka kuingia kwenye ndoa. Sasa na wao yale yalowakuta wenzi wao hatutaki nao wapitie. Jifunze kupitia kwa wengine, wafanye madaraja upate kuvuka salama. Maisha ni haya haya tu. Lakini nikitizama hapa hamna mwanafunzi ambaye hafai kuolewa, wala hakuna mwanafunzi ambaye hafai kuoa. Kwanza hakuna umri wa kuolewa wala hakuna umri wa kuoa. Sasa leo tuzungumzie ndoa. Sasa nina swali moja kwa moja. Sheikh Haji, ndoa ni nini Sheikh? Wewe una wake wawili. Ma huwa nikahun lughatan wastilahan? Nini ndoa? Kifupi tu, sitaki mada. Ndoa ni nini? Ndoa ni mkusanyiko wa wawili. Sheikh anasema ndoa ni mkusanyiko wa mwingine. Nani atanisaidia? Nini ndoa? Kesho nataka madaftari. Sawa eh? Sisi ni mashekhe afu vipaji vyetu walimu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo lazima tusaidie jamii. Jamii inaanzia kwenu mtu mmoja mmoja. Wala msije mkasema shekhe leo katusema. Saa nyingine shekhe yuko normal anakupa vitu vyake. Sawa. Unapata mzigo, unapata na mafundisho sahihi. Sawa sawa eh? Hata ukimwona shekhe kule chini kati ya ngumi na mke wake usiulize. Japo hilo hatulitarajii, sawa eh? Leo chukua mafundisho yaliyokuwa masafi kabisa. Leo tunajifunza ndoa. Nataka mkono huku, ndoa ni nini? Nani kishaolewa? Nani kashaolewa? Eh? Salma, twende niambie mamangu. Ah, pole. Sikutaka kulitaja jina lako likaenda mbali. Jina lenyewe lihifadhiwe. Na mwingine akisikia jina ye hoi huko aliko. Ndoa ni nini? Anasema ndoa ni mafungamano kati ya jinsia mbili, mwanamume na mwanamke. Maana nzuri, ndoa ni mafungamano kati ya jinsia mbili, mwanamume na mwanamke. Nani anapenda ndoa? Au ndo mnikome, sitaki tena? Nani anayependa ndoa? Wewe hutaki ndoa, utaka uwe sister. Useme vyo vipo, ukawe mtawa sasa hivi. Mama, unataka ndoa? Mashallah, Mungu abariki. Hey, wote wameoa huku. Wote mmeoa. Mashallah. Ah, Talibu alivyokuwa handsome boy bado hajaoa. Taoa inshallah. Inshallah. Usituangushe bwana, uchukue kifaa kama we mwenyewe ulivyo. Usifanye mchezo. Ili watoto wako Sheikh Othman watoto wake waje kuoa. Sallu ala nabii. Yani mle mle, hatuendi mbali. Haya jamanini, barakallahu fikum. Sasa Mwenyezi Mungu kwanza atusaidie, na niseme kabisa hakuna maisha ya pekee. Lazima watu waingie katika jambo la ndoa, kwa sababu ndoa ni jambo la wajibu. Ndoa ni mwendo wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, na mwenyewe kasema asopenda suna hiyo, mwendo huo si katika yeye, yeye ni katika Waislamu. Na kuna masali spesheli kwa single, kwa mabachela. Imamu Abu Hanifa alimzika mke wake dhuhuri saa 7, kisha magharibi kaoa mke mwingine. Akaambiwa, da, hauna hata huruma. Akasema, nayo huruma, lakini mwenzangu kafa, yuko ndani ya ndoa, na mimi nkafa ghafla bin vup, nitamwambia nini Allah? Kwa sababu kuna masali spesheli kwa ajili ya mabachela. Sayyidina Yusuf alipotea miaka kama 40 hivi, yani kukaa mbali na baba yake. Kwa hiyo siku zote mzee Yakubu alimlilia Yusuf miaka hiyo mpaka kawa kipofu, lakini ndani ya huzni hiyo alioa. Umenielewa sawa sawa? Nafikiri ni Sayyidina Zubair bin al-Awwam alikuwa akiwaambia Waislamu, zawijuni zawijuni, niozesheni niozesheni, laqad awsani habibi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Akitajwa mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sawa. Alinihusia kipenzi changu mtume, alla alqallahu azaba. Hiyo hatari, hiyo hatari. Kuoa ndo maisha. Wanawake, maneno ninayokuambieni ni ushauri, na ushauri ni amana. Hiyo siku ya Judgment Day, kama nimekushauri ni vibaya, tutashikana makoti. Yaani mwanamke ana stara hizi. Hili ni darsa huru, sawa? Hili ni darsa. Sije ukasema sasa ambao hatujaolewa kwa shekhe hatutakiwi. Hii nakupendeleeni kheri. Mtu ukimwona kaolewa usimcheke, muombe dua. Stara kwa mwanamke ni hizi basi. Stara yake ya mwanzo afe tumzike. Yaani wewe ukishakufa ushastirika. Sikilizeni sana. Stara ya pili, uingie ndani ya ndoa. Mmenielewa sawa sawa? Haya mawili haya, hujafa hujaolewa, huna stara. Time yoyote lazima utaziniwa, time yoyote. Hata ungekuwa mcha Mungu kama mama yake Nabii Isa Maryam, hilo chukua hilo. Sijui mnanielewa? Kwa sababu wewe mwanamke, yule mtoto mdogo kama yule mwanangu Nafisa yule, unataka umtie bakora, lakini unampa pipi, njoo uchukue pipi, lakini wewe hila yako umtie bakora, ataelewa? Si atafuata? Utampata umpati? Lazima umkamate. Hata kuku ukitaka kumkamata, yani wewe lengo lako umkamate, ukimtilia mapumba hivi, si atasogea? Unakuta umemkamata kilaini, hana akili ya kung'amua. Ayatuha mraa, mwanamke yoyote sampuli atakayokuwa anayo, yani mwanaume yoyote akimwekea mtego kwa akili yake, hata kama ni mke wa mtu, huwa hachomoki. Kwa hiyo mtu unamkuta kafanya mambo, hata akiulizwa umeyafanyaje haya, hata yeye mwenyewe haelewi, sijapanga, nimejikuta imekuwa tu.
Juzi kaja mwanamke kama miezi minne iliyopita, kaja mwanamke hapa. Simlaumu wala simtuhumu. Yule mwanamke kaja hapa analia. Kwa nini mama unalia? Ambia nilienda kwenye ofisi ya bwana mmoja. Huyu mtu kafungua ofisi yake ya ushauri wa jamii. Sasa yeye ana matatizo ya ndoa, kaendea ushauri. Kwa hiyo yule bwana kila siku anamnasihi. Bwana mimi nishamchoka huyu bwana, anarudi usiku kalewa, anakuja kajisaidia nguo, anampa ushauri, ushauri, ushauri. Basi unajua mwanamke kwa sababu kaumbiwa kusikia, akawa kila saa anasema nikipata maneno ya yule brother napata kupumua kidogo. Maana mume wangu hatuna masikilizano. Basi mpaka ananichoka mimi, nije lini tena? Ambia basi njoo Jumatano. Akifika Jumatano, yani kama jana alivyonijia, nimejitahidi yale ulioniambia, yani kanchosha hivyo. Sasa ule ushauri ukazidi kumvuta kumvuta. Kumbe yule bwana naye, wewe ushai kumuona swala anaenda kuchukua ushauri kwa simba, ushai kuiona hiyo? Yule bwana siku nyingine, wewe una mume una kikantari tu, hebu njoo. Ta! Kajikuta katoa hijabu zake. Yaani alifuata counseling, kaziniwa, alafu anajiheshimu hatari. Sasa anakuja analia, vipi? She, nimejikuta tu kanifanyisha hivi, nimefanya dhambi, lakini hizo dhambi hujambo, sijui afya yake, sijui sina mimba, sijui sina ukimwi. Nikamwambia usilie, huna ukimwi. Nitakuwa sina ukimwi. Na mimi una. Hajapanga huyu. Na huyu yuko ndani ya ndoa, lakini kwa sababu ulinzi wa mumewe mdogo. Nasikia Sheikh Marcela? Yaani ukitoka nyumbani lazima uweke mitego. Wewe unaenda gengeni, umeenda umeomba ruhusa hujaomba. Umeona kule nyuma kule. Kule nyuma kule. Yaani nimepiga simu nikasema, yaani mtu akija kugonga kengele uruhusiwi mpaka kwanza unieleze. Ulinzi. Si unaona ili jumba ulinzi. Mshawi kumuona mke wangu hata mmoja kaenda kununua kitunguu huko. Yaani akitoka hivi kienyeji arudi tena hivyo. Hiyo ndo stara kama hamjui. Sijui mnanielewa. Utamwona Mashu na wengine. Apita mwenyewe, ukiona hana nikabu utaona anainama inama tu anajificha ficha. Kwa sababu amestirika. Lakini ukimuona yule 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 yule, utamuona TikTok. Si uko free. Sijui mnanielewa? Manake unaonesha mali hii. Na wewe si hauna anayekusumbua. Kama unaye mtu kama shemeji yangu Bilali, si unajua hapa nikifanya hivi makofi baadaye atanisubiri. Mara ti unakufa leo. Sijui hizo picha utafutiwa na nani, fitna hiyo. Kiri Allah, mjomba wako katoka naye kijijini kwenu, takoma. Sijui mnanielewa. Nakupendeni. Yaani ukimpenda mtu, ukiona mtu anakuambia ukweli usimchukie, mpende sana. Ukimwona mtu anakuambia ukweli, mshikilie kwamba huyu ananisaidia, na ule ukweli utakusaidia. Wewe mwanamke ana thamani, thamani yake ni kustiriwa. Si unajua hata vyakula vinavyoliwa ni vile vinavyofunikwa bwana. Wewe umeenda airport dada, hapo ukuja pale unaambiwa kachukue chakula afu kimewekwa wazi. Utakula? Mwenzangu, ndio mnipe chakula cha wazi hivi. Basi hata mwanamke anayejistiri anaolewa haraka sana. Jamaa, kweli si kweli? Sijui mnanielewa. Mimi nasumbuliwa hapa ujue. Ufikiri, yani kuna watu wakiingia, she, Pale naweza kupata mke kwa sababu hizi hijabu zenu. Naambia wafanya kazi she, nitafanyiwa na nani rukia hapa? Lakini watoke pale geti. Hey, habari yake nzito. Huyu ndo yule siye. Maki hata malaika mnaachanganya. Huyu biasi asiye yeye bwana, yule alikuwa amejistiri. Malaika wanakusahau. Kwa hiyo mwanamke hayuko huru. Wengine wanangu, wengine baba yao. Kwa hiyo nina uwezo wa kusema vyovyote, sawa eh? Hata Muhammad mwanangu pia. Kama anabisha aseme mwanangu naye. Sasa stara, ndoa ni stara kubwa. Mwanamke yeyote asikubali kuwa huru. Tena na kuongezea la ziada. Hata utaolewa leo afu kesho ukaachwa, ukaolewa tena, vio 12, usikate tamaa, wewe olewa tu. Achwa, olewa tena tu. Usikate tamaa. Usiseme najuta. Ila kuolewa lenyewe jambo kubwa. Kwa sababu mwanamke ana maajabu makubwa. Unajua mwanamke ibada zake zina venue, zina thamani. Yaani mwanamke kitendo cha kuolewa tu. Yaani kwanza mngekuwa mnajua, mmeona hapa. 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 Umeona hapa eh? Hapa kuna ndoa imefungwa hapa. Wale waliofunga ndoa, twende upande wa yule mwanamke. Ya reti angekuwa anajua aloyapata baada ya kuolewa, kwanza moyo wake ungeshindwa kustahimili, ungepasuka, angekufa hapo hapo. Na huyu ambaye hakuolewa anaendaenda bila mpango, ya reti angeona, angeomba Mungu afanywe mjusi dakika hiyo hiyo balaa zake. Kuna mababa humo wakifika majumbani mwao wanajifungia matoileti, wanafanya mambo machafu, wanafanya masturbation, lakini kwa sababu ya wewe unavyojipitisha hovyo, alafu wewe hujui. Kwa hiyo kila siku unaziniwa kifikra, mnashare hiyo fikra hiyo, kwa sababu uko huru wewe. Kama wanabisha wakatae, hawakatai. Kuna wengine anaenda kwa mke wake anamvuta na yule aliyokuwa huru, hamkatai, hamkatai. Kuna wengine madarueshi madhubuti, lakini kila siku anagonjeka, anavunjika kwa mizigo inayopita ovyo ovyo. Yaani utamkuta mtu yuko serious akiwa mbele ya shekhe. Yaani sikuficheni, namuogopa shekhe kama Mungu, au saa nyingine zaidi ya Mungu. Na hamkatai. Hamkatai. Utamkuta shehe akitokea mtu ndo anajistiri. Akiwa hayupo mpaka kifua wanatengeneza dawa hao. Hawana hata wasiwasi. Peana contact hawana hata wasiwasi. Lakini niambie waloolewa wote, kuna mipaka. Hawataki mchezo, hawataki ujinga. Wajua atajaribia sasa hivi. Mwanamke aloolewa, jambo la mwanzo kabisa, akifanya usafi nyumbani kwake anaandikiwa thawabu, anaandikiwa ametoa sadaka. Akitizamwa na mume wake, wakatizamana uso kwa uso, face to face, wajhan biwajhi, yani wakitizamana tu afu akatabasamu. Sio ukitizamwa na mmeo kisirani, maana mmeo akikutizama na wewe ushaanza, unataka useme nini? Naona pua zinacheza hizo, sema nikusikie. Usiwe kisirani. Yani yule bwana akigeuza macho mwingine, yani ukitabasamu unaandikiwa umetoa sadaka. Wewe unaangaliwa na nani? Unaangaliwa na mfanyakazi mwenzio, unaona mchezo, upati hata sadaka, pata majanga. Lakini mwanamke akikutana na mumewe wakastareheka, muda wote ule anaandikiwa anatoa sadaka sadaka, mpaka atakapokwenda kuoga akajitahirisha sadaka. Mwanamke huyo. Lakini akabeba mimba sasa, Akibeba mimba tu ile akaunti yake ya thawabu inakuwa open, yani Mungu anaifungua, inaingia mithawabu. Tapika mithawabu, maji yamemuisha mithawabu, hajisikii vizuri mithawabu, ataka kula udongo tu kama mithawabu tu. Na siku akijifungua labda ule uzazi ukamuua, akafa kwa kifo cha uzazi, huyo anafufuliwa miongoni mwa mashahidi. Unaona mchezo? Ajifungue salama, asijifungue, au ajifungue salama, kitendo cha kujifungua Allah anampa surprise ya kumfutia madhambi yake yote mwanamke huyo. Yaani wewe ukitoka ndani ya ndoa lia, changanikiwa, kwa nini mimi nimeachwa? Hata huyo mume unamuona hana maana, viatu vyake vyote vya kushoto mpaka apewe 500 na Sheikh Osmani namna kama hii, ndo huyo huyo. Wewe umetisua. Sijui mnanielewa? Unapataje mume kama Ustazi Haji ukamwacha? Naona mchezo nini we? Ndoa. Tena mimi if I were you, mingekuwa nyie wanawake nyie. Fanya mchezo nini? Mingekuwa nyie nisingechezea fursa. Maustadhi hawa ni waache hao. Labda nikatafute mwanga nje sasa. Tena ningemsemea ustadhi mmoja kwa shekhe. Shekhe huyu embu mnasi hawezi kuongeza mke wa pili huyu, lakini huyu Sheikh Marcela sije kasikika huko. Marcela hana mpango, hana nia, hana nia. Anayo nia, takbir. Anayo nia. Sifanyi maskhara ujue. Yani unakuta dunia yako itaenda, lakini na akhira yako. Kwa hiyo masala ya ndoa haya msiyaone. Unajua tatizo sisi tunaangalia dunia. Tunaangalia dunia. Usimkatae mume ambaye kaja kukutaka ana chumba kimoja, pengine baada ya miaka 10 ana majumba 10 huyo. Usimjaji mtu kwa hali yote, afu mali ni kivuli na tabia ya kuja na kuondoka. Mnamuona huyu hapa Biasina huyu, alafu na huyu Farida huyu. Haya, poleni. Hawafanyi chochote kwa sababu hawajui. Tupo darasani. Huyu bibie huyu hapa na bibie huyu hapa. Mimi nimepata kuishi nao nyumba moja miaka 10 na iliyopita au 20 kasoro. Nimepata kuishi nao. Nimepata kuishi nao nyumba moja, sawa? Huyu alikuwa jirani yangu, huyu tulikuwa tukiishi nyumba moja. Hicho chumba ninachoishi mimi, yani kama sikosei atanikumbusha huyu. Basi kama hiki chumba cha hijama kama kidogo hichi uongeze kidogo tu. Si mshanielewa? Hakina hata umeme, sina hata feni. Hakina umeme wala sina hata feni. Maana yake ndio hiyo. Basi chumba kile nikaamua kuitafuta haki kwamba nitafute mke. Nikaenda kijijini kwao, bwana mkubwa huyu hapa. Mzee wao akanielewa. Lakini nilikuwa naenda nina chumba hiki. Mnanielewa jamanini? Alafu godoro lenyewe liliazima. Maanake watu tuna hoji. Anatuoa ana nini? Ana mke. Atakulisheni nini yenyewe? Yeye mwenyewe maisha yashamshinda. Alokuambia mtu analisha nani? Anayelisha ni Allah. Ili usilisahau hili. Usipimie hali kabisa, achana naye masala. Lile tendo tu la kuoana lenyewe la zawaji linaleta rahma na baraka. Ukiipata fursa usiiache. Kuna watu wa aina hii, na si kwamba naapiza, kuna watu wa aina hii. Yani upande wa wanawake Mungu anafungiaga roki kuolewa. Mtu ambaye yuko ndani ya ndoa yake kwa sababu za kikorofi anadai talaka kutoka ndani ya ndoa.
Sio sababu za msingi, anaitwa mukhtalia. Niache, ninakwambia niache mimi, we niache tu. Vurugu kubwa. Huyu akitoka waga haolewi mpaka anazeeka, na kila siku mpira akona, ataziniwa hatari, atazaa ovyo ovyo, kila siku anatoa mimba tu. Kamkimbia mume asokuwa anapiga, kamkimbia mume mstaarabu, sasa hivi anamvamia mume ana wake watatu wanne, na anamchezea tu, na kila siku sasa, mbona uleti barua? Aleti. Yani wewe wakuziniwa tu, heshima yako ishapotea, na Mungu anakusubiri jikoni. Mkata pema pabaya pana mgoja. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye atakayeutuhumu uchumba safi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atakapokujieni mtu ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, akasema fazawijuhu fa'u talab, lazima aozeshwe. Asipoozeshwa itatokea fitna wa fisadun au wafasadun, na uharibifu mkubwa. Uharibifu ulikuwa msichana, usichana wako utatoka kwa njia ya zinaa, hilo lazima, na hutopata kheri hiyo. Na mambo ya fitna kadha wa kadha. Sasa leo nadili na wanawake. Ukisema ndoa ni maneno manne tu, N, D, O na A. N, N ndo ndoa. Ndoa hii neno N, maana kwambia muwe na peni na kalamu, kwa sababu bila kuendelea na somo jingine tutakuwa tunaendelea. Hii N hii na nimeua shifti miongoni mwa malengo yangu haya hapa. Sheikh Othman hapendi kuwatesa watu, na ili darsa halijaanza leo, huwa lina tabia hapa watu wanasoma masomo ya aina mbalimbali, ila safari hii nimeamua masomo ya kiutu uzima. Kwa hiyo ndoa, neno la mwanzo N, N maana yake ni ndoa. Sasa ndoa, wanangu, wanafunzi wangu, vipenzi vyangu, ndoa ina nguzo eh? Ndoa ina shuruti eh? Ndoa ina miko, ndoa ina mila, ndoa ina instruction, ina irshadati, ina hidayati. Na hii ndio suna ya Mungu katika dunia, kila kitu kakipa utaratibu wake. Ukinunua chombo, ukinunua gari, ukinunua pikipiki, unapewa karatasi inaitwa katalogi, karatasi ya mwongozo kwamba ukistati gari yako, ukitembea kilomita kadhaa, baada ya muda kadhaa utafanya service. Usipofanya service, ile gari itakufa, ile injini utakaanga. Kwa hiyo na ndoa nayo ina miko. Inawezekana wewe sababu ya kuachika iliwekwa bajeti kubwa ya ndoa, sherehe kubwa ya ndoa, lakini hakukuwepo na bajeti ya elimu ya ndoa. Sasa umeachwa, na ukiolewa utaachwa tena, kwa sababu hujajua ulipojikwaa. Utaacha, utaongeza mwingine, utaacha tena, kwa sababu hujajua ulipojikwaa. Sasa hii ndoa ikikosewa elimu zake, ikikosea miko yake, tumesema herufi ya mwanzo ni N. Herufi ya pili inayokuja ni herufi gani? Kwa pamoja, maana ya D inaingia doa, maana ya D inaingia kasoro, maana ya D inaingia mapungufu. Alama ya kwamba ndoa yako ni ndoa gonjwa, iko mochwari au iko Muhimbili imelala ndoa yako, alama ya mwanzo kabisa ya mapungufu ni kutokuelewana.
Kila mmoja yuko juu, ni kununiana, ni kutukanana, ni kuapizana. Wallahi we nenda, Mungu atakulani, hata wewe utalaaniwa. Ni kupigana. Yaani kuna watu, mimi usiniambie hivi nitakupiga, nipige uone, nitakufunga, nitakufunga. Akichukua bakora huyo anamka na mwiko na sufuria, nini nini, nguse uone. Wewe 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 wewe. Ukiona ndoa haina mahaba, haina amani, hii ndoa imeingia mapungufu. Herufi ya pili ni D. Ikiingia mapungufu, herufi inayofuata ni herufi gani? O. Unajua maana yake? Maana yake baada ya ndoa kuingia mapungufu, ile O, kama wewe ni mwanaume inakuambia hapa ulichemka, oa mwingine shehe wangu. Kama ni mwanamke, hapa ulichemka, ulifanya haraka, achika, kaolewe na mwingine. Ndio pale nipe talaka yangu, ukiniacha kesho mimi naolewa. Subutu. Wanawake kila siku hujipulizia mibuhuri, miudi aolewe na hawaolewi, wanafubaa kwao, wanazeeka. Kweli mwanamume anaweza akavunja ndoa akaenda kuoa. Kweli mwanamke anaweza akatalikiwa akaenda kupata riziki akaolewa sehemu nyingine. Lakini sasa inawezekana akaenda kuingia pabaya zaidi kuliko pa mwanzo, mpaka akasema da, aisemi nina bahati mbaya, afadhali nilipotoka, afadhali nilipotoka. Yapo hayapo? Ndio maana unakuta kuna baadhi ya mabinti walikuwa very happy, walikuwa wakiwa na furaha. Akiingia asubuhi hapa kwa Sheikh Michael kufanya kazi zake, anatabasamu, anafurahi. Lakini baada ya kuolewa hawana furaha tena. Wamekuwa kila siku watu wa kulia. Wako wanawake wanalia, yaani akikaa chini tu unaona analia, machozi yanamtoka peke yake. Anaulizwa na shehe, wewe mbona unalia? Amna shehe, hata silii. Amna. Kwa sababu shehe anajua, asema maskini kaingia mikononi mwa jambazi mwenyewe. Kuna mabinti walikuwa wanapendeza, akipita hapa na kawanja kake. Unajua kawanja gani? Kale mwezi 29. Unakajua mwezi 29? Kembamba. Sio uwanja kama umetoka Gingingi wa mashetani mpaka uwanja gani huu? Wapendeza. Lakini hivi sasa baada ya kuolewa hawapendezi tena. Walikuwa wakionana na ndugu na majamaa, lakini hivi sasa baada ya kuolewa hawaonani na watu tena. Si kila anayekuchumbia ni mtu sahihi kwako. Si kila anayetokeza shekhe, nahitaji nusra nioe, kaona ni mtu sahihi kwako. Umemuona tu mtu alopika leo chakula cha mchana, huyu ndo unaondoka naye. Wewe wewe, tulia, tukunyoe, tukufundishe ndoa, na mtaelewa tu. Sasa ukishaolewa au ukioa, ukikuta palipokuwa pabaya zaidi, herufi ya mwisho ni herufi gani? A. Maana yake ni A. Unajua maana ya A? A, kuchoka maana yake. Sasa ndo pale unamsikia mtu anasema mimi kuolewa tena, hasa apate shughuli yake kwa Sheikh Othman umchomoi hapo. Na mwingine anasema kuoa mimi tena, mimi sioi Sheikh, nusu nife nilivyooa. Hao wameshindwa kuelewa kumbe wanaume wote dunia nzima, wote wazuri na wabaya, wataratibu na wakorofi, wote ni baba mmoja na ni mama mmoja. Na wanawake wote dunia nzima, wote wote ni baba mmoja na ni mama mmoja.
Ukimtaka mwanaume awe mzuri atakuwa mzuri, na ukimtaka mwanaume awe mbaya atakuwa mbaya, na mwanamke hivyo hivyo. Ya rate mngejifunza tabia ya ulimi na meno, msingewaacha wake zenu na nyinyi msingeachwa na ume zenu. Tabia ya ulimi na meno. Ulimi ni mlaini, hauna hata mfupa. Ulimi hauna mfupa, lakini meno magumu, meno makali, meno majabali. Sasa ulimi hauwezi kuishi bila ya meno, sawa jamanini? Na meno hayawezi kuishi bila ulimi. Ulimi unahitaji kupokea chakula kilaini kabisa. Sasa ulimi umejitahidi kusoma zile tabia za meno. Ulimi unasafiri mpaka kiti cha meno, lakini meno akitaka kukaa sehemu yake, ulimi unaondoka, wanaishi salama. Lakini meno yana asili ya ukorofi. Meno yana asili ya ukorofi. Mara moja moja ulimi unajiepusha na meno, lakini mara moja moja ulimi unaufuata meno, yanaufuata ulimi, yanaenda kuugonga. Yaani mtu unamkuta hata hali anaongea tu, vipi nimejing'ata bwana, hata kuna mtu ananitaja kwa vibaya. Nani anakutaja kwa vibaya? Sasa ulimi ukishagongwa na meno hauweki nia ya kulipiza kisasi, unazidi kukaa mbali. Umeona mambo hayo? Maisha ndio yanavyozidi kwenda. Kwa hiyo ulimi umekubali kuwa chini ya meno, na mwanamke angekuwa kama ulimi, maisha yangesonga sana. Sasa tupate elimu ya ndoa wanawake, ili kwa kufagia barabara tu. Sasa pointi zangu hizi, unayo peni, huna peni utajiju, lakini kesho ya maswali nikiyauliza uniambie. Chukua mambo saba haya ukiolewa, mwanangu skola, yazingatie vizuri haya, usituangushe. Sisi watu wakiolewa hatutaki waachike. Mwanamke, jambo la mwanzo, epuka kuolewa. Epuka kuolewa. Kuna somo jingine nitalitoa, sawa eh? Nitalisoa hili linaitwa ad-darsu al-ati, litakuja baadaye au talia litafuata, sawa eh? Somo litakalofuata litasema mahusiano ni mafiga matatu: umpate mwenza sahihi, mahusiano sahihi na wakati sahihi. Ina maana katika somo hilo tutaona kwamba si kila anayekuchumbia na kukuposa ni mtu sahihi, sawa eh? Sasa somo la leo linasema ni kweli tunahitaji riziki, tunahitaji kuolewa, na kama nilivyosema mwanamke anastirika akiwa ndani ya ndoa. Mmenielewa vizuri eh? Na msiwe wanyonge kwamba da, mbona mimi shehe hata sijatongozwa, hata sijatakwa. Yasikuumize haya maneno, sawa eh? Kuolewa kutabakia pale pale umuhimu wake, lakini kuolewa pia ni riziki, na si kwamba kwa sababu ndo ushakaa siku nyingi mandaba wa, yani yoyote atakayekuja tu basi nipo tayari kwa sababu shehe kasema. Hapana. Hasa mwanamke itakiwa uwe makini sana kuliko hata mwanaume, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanajua kuoa, kuacha hawajui. Wewe ukiingia kule kutoka si rahisi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, usiolewe na mtu unayemfahamu lakini humjui. Andika hilo. Usiolewe na mtu unayemfahamu lakini humjui. Njoo Sheikh Hatam. Memwona huyu rafiki yangu Hatam. Usiolewe na mtu unayemfahamu lakini humjui. Nani anamjua huyu? Anamjua huyu mkono wake juu. Hamumjui? Hamjui anaitwa nani huyu? Eh? Eh? Anaitwa Hatam nani? Eh? Anaitwa Hatam nani? Shehe hawakujui bana. Hawakujui. Kwa nini hamumjui? Hajajitambulisha. Basi kabila gani huyu? Pia hamumjui.
Lakini mnao muda mrefu naye. Sasa huyu hapa hamumjui kaoa au hajaoa, hamumjui kabila yake, hamjui anapoishi nyumba gani. Huyu hapa kweli hamumjui, ila mnamfahamu kakae brother pale. Sijui mshanielewa vizuri. Huyu hapa mnamfahamu lakini hamumjui, ndo tofauti yake. Kumfahamu mtu ni ile mmekutana kazini, kwa hiyo nyote mnafahamiana, hamjuani, sawa? Mmekutana wapi? Tena mimi nakushindeni, mimi kidogo nawajua, kwa sababu kila mmoja historia yake ninayo mimi. Nani anaweza akanambia Yusuf katokea wapi? Hamjui, lakini mimi si ndo ninajua, si ndo hivyo? Nani atakayeniambia kule dada yule Zahara katokea wapi? Nani atakayeniambia? Hamjui, lakini mimi si ndo najua. Nani atamjua huyu alovaa miwani, dada yetu Salma? Si neno jina lake. Nani anajua alikotoka, chanzo chake? Nani anajua? Lakini mimi, nani anaijua historia ya Bi Hasina? Nani? Sawa eh? Kwa hiyo nyinyi hapa mnafahamiana, hamjuani, sawa eh? Mtu kumfahamu umekutana naye kazini. Mtu kumfahamu umekutana naye kwenye Facebook. Nisikilizeni, hasa watoto wa kike, maanake mna chumba huko FBI nyinyi. Ha. Mmenielewa vizuri eh? Mmenifahamu vizuri eh? Mtu kufahamiana naye ni kujuana naye darasani. Mmenielewa vizuri eh? Sasa nakuonya usiolewe na mtu unayemfahamu lakini humjui. Sasa nakuongezeni akiba. Wenza wenu walokuacheni mlikuwa mnawafahamu, hamkuwajua. Na hapa mnasema wallahi, ningemkuwa namjua kama ndo tabia yake nisingekubali akauchezea usichana wangu. Jamaa, ndivyo sivyo? Majuto ni oh. Fanya mchezo nini? Usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Ili mtu umjue, kwanza kabisa jua nasaba yake, jua kizazi chake, jua kizazi chake, mjue mama yake, mjue baba yake. Unaweza ukampata mume sahihi, lakini mama yake mshirikina, utapumua wewe? Mama yake ana roho mbaya, utafurahia ndoa wewe? Dada zake wabaya, mawifi zako hao. Wewe ufikiri hujui kwamba ndoa ina matawi mengi, miongoni mwayo ndoa familia. Angalia unaingia familia gani. Sheikh Uthman si kwamba kama yeye ni shekhe basi na ndugu zake wamesilimu wote watakuwa mashekhe. Hilo ulielewe hili. Umeelewa sawa? Ujue kabineti iliyomzunguka, kwa sababu mume wako akikuchukua wewe, hata kama ndugu zake ni wabaya, hawezi kuwasaliti ndugu zake kwa sababu yako wewe. Ndivyo sivyo? Sheikh Haji njoo, njoo, njoo Maulana wetu. Sheikh Talib njoo habibi. Njoo na mwamba hapa. Shika hii mic hivi. Hii darsa inatakiwa iwe ya mifano sana. Njoo, njoo hata hapa. Umeona? Umeshafahamu vizuri? Vuta kidogo, vuta hivi. Nivute, nivute. Nivute kidogo. Umeona? Unaona haya mavuto haya? Sheikh Talib ananivuta. Nivuteni. Umeona? Sasa hapa mimi nimejikaza. Umeshafahamu vizuri? Nikijilegeza basi ninaweza nikaenda huku. Umeona vitu hivi? Au nikaenda vipi? Umeshafahamu vizuri? Sasa maana yake mume alivyo, Kuliani kwake huku kuna ndugu zake msururu mzima, kushotoni kwake huku kuna familia yake, masulia yake. Yaani huku kuna janna yake, huku kuna masulia yake, huku kuna pepo yake baba na mama, huku kuna mke na familia. Sasa akivutwa, itakiwa asimame imara, asimkose baba na mama kwa sababu ya mke, na asimkose mke na watoto kwa sababu ya familia. Lakini mume mwenyewe kwa sababu ulikuwa humjui na umeingia familia mbovu, wangapi wameachika sababu ya mama mkwe? Shekhe, weka maiki mdomoni hapa watu wasikie. Wangapi wameachika kwa sababu ya mama mkwe, kwa sababu ya baba mkwe? Kwa sababu utamkuta mtu sasa akiona amezidiwa, anaegamia kwa ndugu, anaachana na mke. Wewe unajua ukiachwa kuna baadhi ya hasara zimekukuta. Kakaeni mashekhe wangu, hasara zilizokukuta, kwanza mtu kashaufaidi usichana wako. Unamwona huyu, unamwona huyu na huyo hapo, siwataji majina. Kitaalamu hawa ni wabichi, sawa eh? Bado hawajawiva. Kwa hiyo ile thamani inakuwa juu. Mtu ambaye kifua chake hakijalala kwa sababu hajazaa, hakijatanuka kiuno chake, tumbo lake halijaharibika, huo usichana wake arabuni mtu kama huyo, yani mtu anafirisika kwa kuoa mwanamke mwari. Sasa we haikuumi mtu ashakupotezea soko lako kwa sababu ya wewe kuwa msichana tu. Unakuta kuna mwingine anaolewa mahari yake jumba kama hili, si ndio hivyo? Ndio maana unakuta kuna watu wanafosi mabinti zao waolewe kwa sababu ule ujana mtu anaubabaikia. Yaani lugha fupi, wanaume tulivyo, hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenzie. Yaani kila mwanaume anataka kuanza yeye. Sasa lazima uwe makini sana ili mtu asikuoe akakuacha, kwa sababu akikuacha thamani yako imepoa. Hata mtu leo nyinyi mnajua mnapata salamu ya kutakwa, lakini mtu ukimkazia mbio wewe si ushaolewa, mbona unakuwa una gharama? Ndio unamkuta mtu anayeolewa huolewa, aliolewa mwanzo huolewa kiwepesi wepesi, maelewano tu, maelewano tu. Tena wewe unajikuta ndio unafosi, bwana tuoane tu, mimi sina hata makubwa. Si kwamba una makubwa, hayo makubwa utayatoa wapi? Yashaisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kuachana kuna uma. Kuna mume mwingine hataki watoto, na hii ni changamoto. Kuna mume mwingine watoto wanamuuma, na wewe ukitaka kuolewa la mwanzo unamwambia sasa, wanangu, hii inapiga kelele mama, tumepunguza namba moja, tuvumilia, umeweka tano kabisa. Ukivumilia hapa utaweza kuvumilia ndani ya ndoa, sawa eh? Tena nikimaliza somo langu hili, nataka ndoa ifungwe hapa, sitaki mchezo. Mmenielewa jamani? Nini? Ukitaka kuolewa cha mwanzo unathaminisha watoto wako kwamba mimi nitakuoa, lakini wanao siwataki, wapelekwe kwa baba yao. Utampenda huyo mume? Yaani ukimjua mtu kumbe hapendi wanao, utakuta anafokea fokea ovyo tu. Umeelewa vizuri? Sasa utamlazimishaje apende wanao? Awe na imani. Na we mwenyewe unajibebisha, unasema Mwenyezi Mungu akijalia, nitashukuru wanangu wakipata baba, kwa sababu hawajawahi kupata mapenzi ya baba yao. Afu akafikia hatua akawapenda kweli, utaenjoy kiasi gani? Lakini hata baba yao asipowapenda lakini yumo, haikuumi sana, kwa sababu hata usiwapende si damu yako bwana. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo jambo la mwanzo, ili mtu kumjua, ijue historia yake ya familia yake. Hasa hapa Dar es Salaam hapa kuna vituko vingi sana. Mtu anaweza akaja kukuposa lakini si muoaji, akakuletea baba wa kuungaunga, shangazi wa kuungaunga, ndugu wa uongo. Kumbe mwanga ataka kukutoa msukule tu, ataka kukutoa kikoa.
Na wapo wengi wameyakuta hayo. Umenielewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa mafuriko kati ya mapenzi, katika mapenzi. Mapenzi yana stage nyingi, sawa? Kuna mapenzi ya upepo, ule upepo wa kimbunga. Alafu kuna mapenzi ya mvua. Mara nyingine mapenzi yanakutwa na mawimbi ya mvua. Yanaweza akakutwa na upepo mkali mapenzi, au yakakutwa na kimbunga na mafuriko. Sasa mafuriko ya mapenzi unajua yakoje? Mafuriko ya mapenzi yako hivi, na wengi mmepatwa na mafuriko ya mapenzi. Nimalize hapo pointi zingine kesho. Mafuriko ya mapenzi, unampata kijana wa kiume anakukuta kwenye mtandao wa simu. Nisikilizeni kwa umakini. Anakukuta kwenye mtandao wa simu, na wengi mmenasa hapa, au mnaonana kazini. Shehe akitoka tu mnasogeleana. Una haya we. Ukisikia tu funguo za shehe, jamaa, ndivyo sivyo? Unaona mchezo nini we? Ukiambiwa mkatengeneze dawa unafurahi. Utashangaa zofu inatengenezwa masaa matatu, mbona haiishi? Kila saa ayake utaka uende na nani kwa dawa? Utaenda na fulani. Haya, na wewe mbona unataka saa kwa dawa? Nafundishwa dawa. Mimi ni mtaalamu wa hisia, hakuna mtu nilomuona hivyo. Wewe nasema mcheke msichoke. Sasa pale mnapopata ule muda, mwanaume kazi yake anaanza kuuchuma ule moyo. Anakuambia, yani hapa kazini hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Yani hakuna. Yani unajua wewe mdada ni mzuri. Sasa mwanamke alivyoumbiwa, kaumbiwa kusikiliza. Utaanza nayo kwa mi mzuri wapi, mi mzuri. Hasa hata umenipendea nini? Unataka ili aseme. Hasa ulichonipendea mimi nini? Anaanza kudadavua. Yani wewe, yani hata ukitembea ile asubuhi ukiingia ofisini, yani ukimsalimia she sawa mi hoi hoi. Basi kesho unamvalia baibui nyingine ili akuone. Basi kila saa ndo kishavuruga akili zako. Mkitaka kwenda lazima mpande daladala pamoja. Stendi lazima msimame pamoja. Chakula kikipikwa huku lazima akuletee. Ushakula, kula faster. Hapo wewe unakwisha. Dakika mbili tu nyumbani halali, ukurasa mzima message zile, chati zile. Wallahi shingo yako kama farasi. Utasikia nikwambie, anagugu kupata message tamu. Utasikia utamu wa samaki umle na wali. Usizidishe siki akawa mkali. Mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Sasa basi na wewe ulivyokuwa hovyo, huyu bwana jamani. Wewe kesho ukosi kazini ukaonane naye. Kwani ufikiri anakufanyia kitu kikubwa tu? Kija sikia peremende, chokoleti, maziwa, sijui nini, unalewa. Sasa mapenzi hapo yanatoka sehemu inaitwa taaluku, inapanda kidogo inakuja sababa, inatoka hapo inakuja gharamu, ikitoka gharamu inakuja ishki, inakuja shaghafu, inakuja khulla. Yani kila siku, yani wewe unakuwa mwenda azimu halali. Hata akienda uwani anakupigia video call, mimi ndo naenda uwani hivyo, unaenda Asubuhi ukiamka unakuta message tamu, umesifiwa, umesifiwa, wewe unachanganyikiwa. Lakini maskini huyu humjui, huyu humjui, unamfahamu. Sasa unakuta mwisho wa siku unaenda nyumbani kwenu, unakuja kwa shekhe, unakwenda nyumbani kwenu, unakuja kwa shekhe. Hapo unakutana na bodaboda. Nisikilize kwa umakini. Ukikutana na bodaboda siku ya kwanza unawahi kazini, amekupa lifti. Ukifika akwambia hapana, hapo tu. Umeniendesha vizuri, hamna wasiwasi. Ukitoka wewe niambie nitakuflash. Hivyo safari una bodaboda yako. Kiigizo sitaki wanaoniendesha hao, wengine wanaendesha kihuni, huyu kaka mstaarabu. Siku mbili tatu, uko wapi? Kuna mzigo wako, chips mayai. Wenyewe wanasema utamu wa chips mimba. Mimba, mimba. Unamjua bodaboda apata shilingi ngapi? Mimi niulize. Nishaendesha bodaboda. Bodaboda saa nyingine naingiza 5,000 siku nzima. Sasa bodaboda anakuletea simu zile za kike, sijui zinaitwaje, simu ya milioni 1. Anapata wapi simu hii wewe? Simu ya milioni 1 katoa wapi huyu? Kazi yake bodaboda. Wewe unapokea tu. Kakuletea nguo, kakuletea shumizi, kakuletea hivi, kakuletea marashi, wewe unapokea. Sasa wewe inafikia stage unamuelewa, mafuriko ya mapenzi. Mwisho wa siku anakuambia baby, fanya mpango unitembelee mahome nyumbani. Saa hizo bwana shea anatubana, siku hizi shea ndo anapiga kufuli kule. Ingekuwa kile kipindi cha shifti kweli, lakini sijui mnanielewa. Si uje tu mara moja, shea kafunga. Basi subiri nikamuage na umwa. Ukifika she, nini? Naomba hiyo mizigo nitume mimi. Wapi? Mpaka shehe anauliza, hii mizigo kuna nini? Hakuna faida yoyote. Nipe nikatume mimi mizigo. Mwisho kabisa haelewi, anaificha. Kama si mizigo, shehe mwanangu leo anatoka shule mapema. Mbona mnamnyoshea yule bwana? Mimi naongea na watu wote. Kila mmoja ana sababu yake. Yule mcha Mungu mwanangu namwamini yule. Sasa mwisho kabisa unakuta shekhe anakutuma pengine mke wake hapo sokoni, masaa matatu hujarudi. Utasikia Mauzaifa analalamika tu, tabia gani hizi? Kaambia ana mengi huyo. Masaa matatu mtu hajarudi sokoni. Na pengine asirudi kabisa. Nilipofika pale nikapata dharura, nikaona nyoshe moja kwa moja. Umenyosha kweli moja kwa moja. Sasa kinachotokea, unamkuta mwanamke ni geti kali, lakini kwa sababu ya ile mafuriko ya kimapenzi anadanganywa na mtu ambaye hamjui, anamfahamu. Mwisho kwa vile vitu alivyovipokea vingi vya kuhongwa vile, wanatolewa usiku bila baba zao na mama zao kujua, anapelekwa magetoni. Ukifika kule kwenye geto, ukiingia ndani, anafunga mlango, unakuta wanaume 10 ndani. Vipi? Ambia sio vipi. Mimi kazi zangu zenyewe bodaboda, we hiyo simu ya milioni mimi nitapata wapi ya kukuhonga we? Huyu katoa 200,000, huyu katoa 50,000, njoo ulipe haki za watu hapa. Wanabakwa na wanakufa wengi. Tena baya zaidi, unajua lipi? Kesho tunaendelea na kipindi chetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.